Ukiangalia dhana ya polisi jamii ambavyo imeundwa kwenye kamisheni, ina maeneo matatu, mojawapo ni hili la kupinga ukatili, lakini pia tunasimamia makampuni ya ulinzi, ulinzi binafsi, lakini pia tunasimamia usambazaji wa askari kwenye maeneo mbalimbali ya maeneo ya makazi yetu. Ukisoma ilani ya chama tawala ambacho kiko madarakani, ibara ya 104 che, wakati wanaomba ridhaa ya kutawala nchi, chama kile kilisema kikipata ridhaa ya kuongoza nchi kitaelekeza serikali ipeleke askari polisi kila kata, na ndipo jeshi la polisi lilielekezwa kama serikali kupeleka askari kila kata, na ndivyo polisi kata tunaona kule kwenye kata zetu. Na nina hakika wilaya ya Karatu ina polisi kata kila kata. Na kwa maana hiyo, ukiangalia majukumu yale yanayofanywa na polisi kata kwenye kata zetu, wanatoa hii elimu ambayo wanajaribu kuizungumzia, ikiwemo hata ile aliyozungumza Happy hapa kwamba tupinge ukatili wa kila namna. Na ukatili wa kila namna aliuzungumza hapa wa kiuchumi. Unakuta watu wanaumizwa kwa kiuchumi, wajane, wazee wananyanyaswa na watoto zao kuwania mali, kuonesha kwamba mzee hastahili kuimiliki ile mali ambayo pengine aliichuma ama na mume wake au na mke wake. Sasa hayupo mmoja wapo, watoto wamekuwa wanataka kumnyang'anya zile mali. Huko nako ni kumkatili mzee uchumi wake ambao ameusimamia mwenyewe, mambo ambayo hatuyataki kuyasikia. Tunaposema kupinga ukatili, hatumaanishi tunazungumzia tu watoto wanawake, tunazungumzia kila mtu ambaye anapingwa, anakatiliwa kwa namna yote ile, asifanyiwe hivyo. Tunayo dhana wajane wameondokewa na wenza wao. Nakumbuka hata siku hiyo tulikuwa kwenye mkutano pale CCM pale, wajane wengi walijitokeza kwa maana ya kutoa kero zao kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Unaweza ukaona kabisa tabia bado ya jamii inaamini mwanamke akifiwa na mume wake, ile mali waliochuma pamoja ni ya ukoo wa mwanaume. Wanasahau yamkini kabisa mwanamke ndo mwenye mchango mkubwa wa kupatikana na ile mali. Lakini tunayo tabia tu hiyo na inazidi kukua kwamba mwanamke hastahili kubaki na ile mali, ndugu wa mwanaume wanataka kuiangalia ile mali kama ni ya kwao. Huo nao ni ukatili, hatutaki. Na kwa sababu hili bonanza limejielekeza kwenye eneo hilo, polisi jamii sasa kama dhana ya kushughulikia mambo mbalimbali ya kijamii likiwemo la uhalifu, wananchi wote wana Karatu ni waombe sana tupinge ukatili wa kila namna, kuhakikisha kwamba jamii yetu inaishi vizuri, lakini pia tunasogea kimaendeleo. Kama tunakuwa tunabishana bishana tu kama zile kero ambazo tuziona pale zinawasilishwa, zinazuia kusogea mbele kimaendeleo, na kwa maana hiyo hatuwezi kusogea zaidi. Kwa hiyo unaposema polisi jamii, tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wewe polisi jamii, kwa maana mwananchi wa kawaida, kazi ya kufanya maana ya kutoa taarifa ya jambo ambalo linatokea kwenye eneo hilo ambalo linajitokeza, ambalo liko kinyume na sheria au taratibu za nchi, lakini pia unaweza kuzuia, na na hakika tumekuwa tukizuia, na hata sisi huku tumeweza kuzuia. Na niulize tu swali dogo, ni nani hapa amewahi kufuatwa na mtu nyumbani kwake akamwona yule mtu anachukua chochote alafu asimzuie? Hakika huwa tunazuia. Ukizuia maana yake umeshiriki katika kazi ya polisi na umekuwa polisi jamii na wewe kwa namna hiyo. Lakini pia ninaweza kuuliza, ni nani hapa ambao hajawahi kusikia mtu ameenda kushuhudia shauri mahakamani au hata kwenye baraza la usuluhishi? Unaweza ukaona kwa mheshimiwa Mshumbuzi hapa wamekuja watu kushuhudia. Ukishaenda kushuhudia tayari umeshiriki dhana ya polisi jamii, kwa maana umeshughulikia kuzuia uhalifu kwa namna ya kumshuhudia aliyetenda ili sheria ichukue mkondo wake na aadhibiwe, kwa sababu kuna njia tano ambazo wana sayansi ya jamii wamezibainisha katika kuondoa uhalifu kwenye jamii. Mojawapo ni kumrekebisha kwa tabia, kuzuia kwa maana ya kufanya doria mbalimbali, lakini pia kuna Kwenye jamii ambayo ndio njia tunaipendelea, wazungu wanasema deterrence, na ili tumtoe kwenye jamii lazima tutoe ushahidi kwa mheshimiwa hakimu aweze kusema kweli huyu alitenda kosa na amwadhibu, na akimwadhibu amfunge, na ndivyo tunamvuna kwenye jamii ile, na jamii ile inakuwa huyo mhalifu imemwondoa na inakuwa salama. Kwa hiyo niwatie moyo na kuwahamasisha, au nitoe rai kwa wananchi wa Karatu, tushiriki polisi jamii kwa maana ya kutoa taarifa ya jambo ambalo linatendeka kwenye eneo lako, lakini kwenda kushuhudia kwenye eneo, kwenye mahakamani au kwenye shauri kama umeitwa kwenye baraza. Lakini tatu, ikibidi kumkamata mhalifu kama pale ambapo unaona anafanya mbele yako. Ofisa Happy hapo wakati anazungumzia kuna ukatili, unamwona kabisa mzazi anapiga mtoto wake kama ngoma eti tu kwa sababu nimemzaa. Si kweli. Wewe unayeshuhudia unatakiwa useme au utoe taarifa au ikiwezekana umkamate yule mtu. Ukisoma fungu la 85 la sheria ya mtoto ya mwaka 2009 limekushurutisha mwananchi wa kawaida kwamba ukiona unyanyasaji wa kijinsia unatokea kwa mtoto, alafu wewe unayejua usitoe taarifa, mtu mwingine akijua wewe ulijua kwamba huyo mtu ananyanyasika, ananyanyasa mtoto wake na wewe kutoa taarifa, wewe ambaye hujatoa taarifa unatakiwa ushtakiwe, na ukipatikana na hatia unatakiwa ufungwe miezi 6 au faini ya 500,000. Kwa hiyo wananchi, ukiona jirani yako ananyanyasa, una wajibu kisheria wa kutoa hiyo taarifa. Mtu mwingine akiona wewe hukutoa taarifa na akithibitika kwamba ulijua, wewe unaweza ukashtakiwa pia. Kwa hiyo wananchi, niwaombe sana, lisiwe jambo tu la polisi kata, lisiwe jambo tu la ustawi wa jamii, tutengeneze timu nzima ya kuhakikisha kwamba tunatolea taarifa matukio ambayo yanajitokeza kwenye jamii zetu ili kuzuia ukatili wa kijinsia ambao unajitokeza.